Mwendo kasi ni mojawapo ya usafiri muhimu sana jijini Dar es Salaam. Mlimani TV imekutana na baadhi ya abiria wanaotumia usafiri huu ambao wanasema kuwa nauli mpya za usafiri huu ni kubwa. Mama Mwajuma na Chenga ni miongoni mwa watumiaji wa usafiri wa mwendo kasi, anasema kwa ongezeko hilo hana budi kutumia usafiri wa daladala.
Kwa kweli kwa mimi itakuwa ngumu, itabidi nirudi huko kwenye daladala, kwa sababu kwanza kabla haijaongezeka nauli mimi nilishaanza kurudi huko, kwa sababu kama ninavyokuambia unaweza ukakaa kituoni masaa mawili matatu gari hamna. Kwa mfano kile kituo pale cha Kariakoo kile pale Msimbazi, kile kituo sijui kina tatizo gani. Yaani pale mnaweza mkakaa mkaona magari yanapita tu, yanapita tu mpaka inafikia wakati mnawalalamikia wale maaskari pale na mnawalalamikia wafanyakazi wa pale, hichi kituo tatizo ni nini? Wanakwambia subiri tuwasiliane na Kariakoo kule.
Wengine wanadai kuwa bei kubwa ya petroli ndio imesababisha ongezeko la nauli za mwendo kasi.
Kitu ambacho ningependa kuishauri serikali kwa sababu ya nauli zinazopanda bei, wafikirie namna gani wanaweza wakapunguza bei ya petroli. Wakipata nafasi ya kutengeneza petroli tukapata kwamba kwa bei nafuu, lita ikishuka kutoka ilipo ikaongezeka kwamba lita moja 2500 au ikaja hadi 2300, nadhani nauli zitashuka.
Aidha, tumekutana na mkazi mmoja wa Manzese ambaye anasema kuwa zipo changamoto ambazo wanazipata kutokana na kupanda kwa nauli za mwendo kasi, hasa kwa wale ambao hawana ajira rasmi.
Kutokana na mzunguko wetu wa maisha, kusema kweli, upandaji wa mwendo kasi haikizi mahitaji kutokana na hali ya Tanzania jinsi ilivyo. Kutoka 650 hadi 750 bado haipo sahihi kiutaratibu kweli, kutokana na hali ya ugumu ya maisha. Si ulivyo kwa ajili wengi wao wa Tanzania hawana kazi. Mtu anaenda kazini anakosa kazi, anarudi bila hela, anaweza kupata shilingi 5,000, 10,000 kwa siku. Akisema ichange kwa mwendo kasi, bado mzunguko inakuwa inabana. Anatamani kupanda daladala za kawaida, lakini kutokana na utaratibu ulioweka bado hausaidii kwa kifupi.
Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.